Ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu, na mimi nilikuwa napenda kwanza nitoe tamko na kushukuru sana kwa kuja leo kwamba niombe serikali ya Kenya kupitia rais wa Kenya, kupitia serikali tukufu ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, kwanza alani kitendo hicho, la pili awaonye, na tatu ikiwezekana ashughulike nao, na kama kufanya hivyo sisi tutamhisi kwamba yeye anafurahia mambo haya, japo mimi naamini Rais Ruto hafurahii na wala hakuwatuma, na wale wanaoendelea kumtukana rais na kuwatukana Watanzania ndio wanaomtukana Ruto kila siku. Kwa ni makundi ya watu waliolewa mirungi, ni walaji wa mongokaa. Kwa hiyo sisi hatuongozwi na watu wanakula mongokaa, la kwanza. La pili, Martha Karua historia yake iko wazi. Kwanza ni mwanamke aliyeshindikana, kwanza hana mume, toka amezaliwa hajawahi kuolewa. Kwa hiyo kiwango cha kuona mwanamke mwenye akili ni yule anayeishi bila mume. Sijawahi kuona binti, mimi nimekaa Nairobi, sijawahi kuona mtoto wa Martha Karua, sijawahi kumuona. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ni jobless, kazi yake kuvunjia heshima watu wenye nafasi zao. La pili, Martha Karua yeye ndiye aliyesababisha mauaji ya Kenya wakati ule, kama nakumbuka. Wakati huo rais alikuwa mzee nani? Mwai Kibaki Kenya. Watu walikufa zaidi ya 1000. Martha Karua huyu ndiye alikuwa waziri wa katiba na sheria. Ni Martha Karua. Na hoja kubwa ilikuwa kubadilisha katiba. Martha Karua alikataa kubadilisha katiba. Alikuwa anamng'ang'ania onani mzee Mwai Kibaki, anamwambia hapana, usiachie urais. Ni yeye. Sasa ile ilikuwa ndio haki ya binadamu. Kama kweli yeye ni mwanaharakati, mtu wa haki za binadamu, ile ilikuwa ni haki za binadamu. Yeye ndio kasababisha mauaji makubwa sana Kenya. Watu wamekufa kwa sababu ya yule mama. Sasa mimi nilipokuja nikashtuka, nikashangaa, ndugu mtangazaji, kwamba huyu mama sio ananuka damu za watu kule Kenya, leo hii amekuja huko Tanzania atuchonganishe. Nilishangaa sana, nikasema kweli Waafrika si wanafiki, ni wanafiki sana. Hawa wote waliokuja, nimemwona mtu mmoja na mwingine anasema katoka Komoro, sijui Ufaransa, sijui wapi, yule anaongea Kifaransa hata Kiingereza hajui. Sasa nikajiuliza, huyu naye anakuja kwa sababu Mfaransa ametokea Komoro. Kuna watu wana njaa kama Komoro. Komoro wakija Tanzania ndio Marekani yao.
Acha bwana.
Wallahi na hapa mimi nimekaa Komoro, unapajua? Nimekaa pale Mayotte, napajua. Nilikuwa nakaa pale Zilima Juu Komoro, napajua vizuri sana. Katika watu wenye njaa Komoro iko. Watu wake wako tabani, meno nje. La pili, huyo naye wa Komoro nimweleze, angekuwa ni kweli pale Komoro, rais aliyopo sasa hivi pale Komoro ni Kanali kama sikosei. Mbona kamfunga rais yule wa Komoro, Abubakar Sambi? Mpaka leo tunaposema Abubakar Sambi yuko jela. Wakati mimi niko Komoro alinikuta Jakaya Kikwete kule, nakumbuka yote, alinikuta Jakaya Kikwete alikwenda kwa ajili ya kumtaka rais huyu Kanali amwachie Abubakar Sambi. Alikataa. Sasa mwachie. Hizo ndio haki za binadamu. Mbona ukwenda kushughulika na mambo nchini kwako? Kwa hiyo ni makundi ya majobless yaliyoandaliwa na Chadema kuwekwa katika
Huu ni mpango, ni mpango.
ni mpango maalum, ni mpango maalum. Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana. Sasa mimi niwatake Wakenya, Wakenya ni ndugu zetu, tunaishi pamoja, japo kwa wametutukana sana. Wanasema kwamba sisi tunanuka, ndio tumejaa kule Nairobi. Hivi unaweza kusema Wakenya wamejaa Nairobi? Wakenya hatujajaa Nairobi. Nairobi hakuna nchi. Wallahi na hapa na Mungu sizalilishi Kenya wala hatuna ugomvi na serikali ya Kenya. Kuna wahuni wachache tunawaambia. Kenya watu wanashindia sukuma wiki, wanashindia kiberi, wanashindia sima. Mtu unakuta ana siku tatu anakula mongoka, anakula malungi. Si Tanzania hatuna akili za namna hiyo. Sisi tunafanya kazi, nchi yetu iko very smart. Kenya iko wapi? Kenya kama sio Somali na wale Waarabu wa Coast na wale Wahindi wako bara kule, Kenya ilikuwa haipo. Nawaambia ukweli. Sasa huwezi kulinganisha Kenya na Tanzania baba. Kenya watu wana njaa, kupata shilingi 1000 Kenya ni shughuli. Tanzania tuna uhakika wa kula milioni 3 na kusaza. Kenya unaweza una uhakika wa kula milioni 3? Hebu niambie wale watu wanaishi pale Kariobangi, watu wanaishi Mathare, watu wanaishi Korogocho. Hivi yale ni maisha? Au waniambie ni maisha au maisha ya Kibera pale ni maisha yale? Sio maisha. Sisi tunayo maisha Tanzania. Hapo.
Ni uzalendo tu, hapendi mtu hapa, ni uzalendo wa nchi yetu. Sio wamesema tutoleane aibu, wacha tueleze Kenya watu waijue.
Sasa wale wanaharakati labda unafikiri hasa chanzo cha wao kutoka mbele na kwenda wengine kuandamana katika ubalozi wa Tanzania, unafikiri hii inaweza ikawa inachagizwa na nini? Vikundi vya hawa watu wachache ambao wameonekana kama kutengeneza namna fulani vya ghasia.
Kwanza kutoka kwa watu hawana akili, ni walaji wa malungi. Hivi naingia akilini kweli shehe? Aliyekamatwa yuko Tanzania, nimemtetea. Chadema ni chama cha Watanzania, Wanachadema wote wako Tanzania. Watanzania na Chadema wao hawaandamani nchini kwao, nyinyi mkaandamani kule Kenya, mna akili kweli? Ni bora hata waliandamana Kenya ingekuwa ni Watanzania wanaishi Kenya, lakini sio Watanzania, Wakenya wanaishi Kenya. Una akili kweli? Una akili sawa sawa shehe? Eh? Yaani pilipili ziko shamba zinakuwasha huko zani. Eh? Ukalilie msiba wa jirani yako wakati na kwako mtoto anaugua. Sasa mtashangaa ndio unasema wasomi hawa. Hawa hopeless kabisa. Hamna kitu.
Huu ujasiri wa raia wa Kenya katika kufanya maandamano, kuharibu, kufanyaje, tumeona pia walivyokuwa wakiandamana kule Kenya na hivi ambazo vitu vinatokea na unafikiri nini kinachagizwa? Labda ni kuna namna hali ya maisha ama ni uhuru, kuna namna umezidi?
Sikiza nikwambia bwana, mimi nimekaa Kenya nakwambia hali ya maisha ya Kenya ni ngumu. Kwa hiyo watu hupenda kuanzisha migogoro ili wapole. Ni hilo tu, hali ya Kenya ni ngumu. Kupata shilingi 100 ya Kenya ambayo ni sawa na shilingi 2000 ya Tanzania ni shughuli. Upati. Kwa hiyo ndio wanaona sababu ya kuanzisha ile migogoro ili wapole. Na wale ndio wanaompinga hata rais wa Kenya William Ruto. Ruto ni kijana, Ruto yuko very smart.
Nimeona hata baadhi ya clips za watu wa Kenya, raia wakiwa wengine wanashiriki kutukana kabisa hadharani.
Unaona wanamtukana mpaka rais, matusi mabaya kabisa, ambao sisi wote wenye akili wenye nidhamu hatuwezi kumtukana rais wa Kenya. Yule ni rais kachaguliwa serikali halali. Sasa na washangaa wao kuona mtukana rais wetu. Na umeona kwanza sio Kenya tumeliachi, hatujajibu chochote wala hatujafanya vurugu yoyote. Kwa hiyo sasa sisi wastaarabu tunao ubalozi wa Kenya, huwa hatuwezi kuandamana kwa sababu tunajua wale walioandamana kule ni majobless, wanaitwa jua kali, hawana kitu. Umeona? Sasa sisi tuna kazi za kufanya Tanzania. Tuna sehemu ya kuamka asubuhi, najua nakwenda wapi kutafuta riziki. Hata leo nachoma mahindi, lakini nachomea nchini kwangu na nachoma mahindi kwa sababu nchi yangu ina amani, haina historia ya kumwaga damu. Tumechukua uhuru si kwa kumwaga damu, kwa hiyo yako taratibu, kwa njia ya amani, tulitumia akili. Kenya walichukua uhuru kwa kumwaga damu Mau Mau. Kwa hiyo na wale wanaofanya vile, labda nikwambie, sio serikali. Mimi ningefanya serikali ya Kenya ndio ningeshtuka, lakini wahuni wa barabarani, walaji mirungi, mongokaa, wavuta bange, ndio wanaofanya yale mambo baada ya kukwama kwenye maisha. Lakini Wakenya wastaarabu wanaojitambua wapo, wala hawezi kuingilia na haya mambo, wanafanya kazi zao na maisha yanaendelea.
Kulikuwa kuna haja ya kumhusisha Rais Samia katika swala ambalo ni liko chini ya mahakama.
Sasa ndio wajua kwamba wale watu wamepoteza mwelekeo. Rais Samia anamuingizaje kwenye sababu liko mahakamani? Rais hakukamata yeye, yeye sio wakili, yeye sio mwanasheria, rais sio jaji. Vipi muingize? Vipi muingize? Kuna serikali ambayo ikamati. Huyu Martha Karua kule Uganda si alikwenda, mbona ameshindwa? Museveni baada ya kumkamata Besigye alikwenda kashindwa. Kwa ni watu wanaohangaika hangaika, na niseme kwamba mimi nilimuomba sasa rais kwa unyenyekevu, tatizo napo lipo sehemu moja ambalo hata rais alilizungumza juzi yake kwamba mbona kuna baadhi ya vyombo visemi au mliwahi kulifanyia tatizo, muwahi kulitatua tatizo kabla. Kuna kitu kimoja hiki, naomba mnisamehe sana Tanzania nikisema kuna tatizo kubwa inawezekana huku chini watendaji, baadhi ya wasaidizi wa rais wanashindwa kuwajibika kwa wananchi inavyotakiwa. Labda ili niliseme leo, unakuta mtu huku chini labda ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni waziri, ni kiongozi wa chama kikubwa kama CCM, kitu ambacho chama cha CCM watu wote wanakitumania kwamba ndio kitaunda serikali ya kutusaidia. Mtu anapigiwa simu waziri apokee, anapigiwa simu na mzalendo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya apokee. Mkuu wa wilaya anafikiri kwamba akipokea simu ataombwa hela. Sasa wewe mkuu wa mkoa uombwe hela au waziri uombwe hela, una hela gani ya kuombwa hela kwa Tanzania? Kila mtu anakupigia simu akuombe hela. Watu wanajifungia ndani. Pokeeni simu za Watanzania, Hawa ndio wanajua chini tunaishije. Wao ndio wanajua Samia anafanya kazi gani, ndio waliomchagua, ndio watakaomchagua, na ndio watakao kuchagua wewe waziri ambaye sasa ni mbunge. Sasa hii kitu mimi nashangaa sana brother. Baadhi ya wateule wa mama huku chini, sio wote, baadhi. Yaani mtu anafikiria kuombwa hela tu basi. Hata watu kwenye majimbo yenu wakiombeni hela, akikuomba hela nyingi shilingi 20,000. Kwa nini usipokee simu ukamsikiliza mtu? Upime analoniambia ni haki au kama alifai liache. Hili nalo linachangia kuwapa midomo na maneno Chadema, kwa sababu kama mpokelee simu watu, hatima yake watu wanawapigia wanasiasa wahuni kama Chadema, hatima yake wanapokea simu, wanawapa matumaini ambayo hayapo, wanawapa matumaini ambayo hayapo. Mfano hivi, kwa akili ya kawaida wa Tanzania wenzangu, mnavyomwona Tundu Lissu yuko sawa sawa, si mtukani. Tundu Lissu ni msomi, ni kijana mwenzetu, ni msomi, ana maisha na mwanamke na familia. Lakini nataka niwaambieni leo, mimi ningeiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchunguze sana Tundu Lissu, ikiwezekana hata kumdharau mdharau tu, sababu mimi naona kama vile hayuko sawa, wallahi na hapa hayuko sawa. Ukitaka kujua kama yuko sawa, angalia alivyokuja juzi mahakamani, yaani kama vile kicheche, mara atoa vitabu yako maneno ya Warioba yako, kwani watu wanafuata maneno ya Warioba mahakamani? Maneno ya Warioba yako humu, wameyakanyaga, wameyakoroga, wote yanywa. Hivi serikali inaweza kuyakoroga mambo ya Afrika yanywa? Kwa hiyo inaonekana kwamba kaka yangu Tundu Lissu kama dishi limeyumba kidogo tu, chenga chenga kidogo. Na kwa nini limeyumba? Tundu Lissu toka amepigwa risasi kidogo dishi limeyumba. Na kwa pia wallahi billahi, na hapa kiapo kikubwa hicho, Lissu hayuko sawa. Wewe angalia hata maneno anayoyasema, aliyokuwa anasema kwenye mikutano, tutakiwasha, tutafitilisha, watu watauana tu. Mwanasiasa hawezi kuzungumza maneno yale. Sasa amegawa kundi, wengine wameenda Chauma. Sasa ukitaka kujua kwamba Watanzania watu wa ajabu, na wale wa Chauma kwa akili zao nani hawachagui sasa? Mliwezaje kumwachia chama kikubwa kama Chadema Tundu Lissu, halafu mje tena kumwanzisha chama? Kwa nini mwenyewe mko sawa sawa? Wewe ni matatizo haya. Mmetoka mmekubali kumwachia mtu wa hovyo kama Tundu Lissu chama kikubwa kama Chadema mmekijenga kwa damu na jasho. Kwa nini si maneno yale pepe mkamdhibiti? Amewashinda akili mtu yule ambaye jeshi limeyumba. Alafu leo mmetoka watu 1000 mnakuja mnaanzisha chama. Hivi kwa akili za kawaida nani ya kufuateni kule akupeni kura zake? Kwa mimi ningetaka Watanzania wajitathmini, ni bora wallahi wabaki ndani ya CCM tu. Japo mnaniita mimi kada, mimi sio kada wa CCM wala mimi siko kwenye CCM. Lakini nachowaambia mkitaka utulivu ni bora hata mbaki nayo CCM kuliko kufuata watu wanaoyumbisha yumbisha watu visabisabina. Mtakuja kuingia kwenye matatizo ya bure na kupoteza muda wenu wa maisha. Bakini kwenye chama chenu kile kile. Ikifika wakati sasa CCM iondoke, wako watu Mungu atawaleta, wataiondoa, lakini sio hawa wote, hawa kuishi hamna kitu.
Sawa Sheikh, umezungumza vitu vingi sana lakini niliona pia ulikuwa unaelezea namna ambavyo umejidhatiti katika kuwasaidia watu katika namna ambavyo magonjwa fulani ya shirki na mambo mbalimbali kupitia mafuta. Hii labda imekaa vipi? Ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akatibika kupitia hayo mafuta? Unaweza ukaelezea vipi?
Sio mimi natibu, mimi sio mshirikina, kwa sababu watu wanasema natibu. Mimi sio mshirikina, mimi natibu. Na tiba yangu mimi, watu wamekuwa wakija hapo wanaweza kushangaa, mimi natumia mafuta. Mafuta yangu natumia, hebu nione kidogo, sijui yako hapo. Mafuta ninayotumia ni mafuta yanaitwa mafuta ya mzeituni. Zeituni hii sio ile olive oil, japo kuwa kila zeituni ni olive. Hebu nionyeshe mfano huo. Kila zeituni ni olive. Mfano wake ni kama hii, yanakuwa yamejaa kwenye kijichupa kama hiki. Hiki kichupa nawapa tu kwa shilingi 20,000. Sasa baadhi ya watu wanashindwa kujua, nafikiri mimi nauza mafuta. Mimi siuzi mafuta, mimi natoa tiba ya mafuta. Hii ni ile zeti zaituni inayotoka Palestina, ambayo watu wengi wamekuwa na matatizo makubwa sana, na hapa ndio watu wa Tanzania wajue. Kuna watu wanafikiri kila ugonjwa utatibika hospitali. Kuna mtu anaweza kuwa na maradhi ya kishetani kabisa, dalili zake ziko wazi. Akilala usiku anaota anashiriki tendo la ndoa, hawezi kukaa na mwanamke wala na mwanaume.
Anaota sangana anaingiliwa kinyume na maumbile, akiwa hivi duniani kila analofanya aliendi, akishika pesa haikai, inakuwa natuma mpaka Ulaya. Mtu anasikia vitu vinatembea mwilini, kichwa kinauma sana, miguu inawaka moto. Maradhi yasiyotibika, unatibu hili linakuja hili, unatibu hili linakuja hili. Hayo yote yanatokana na mashetani na uchawi, na uchawi uko. Sasa bahati mbaya watu wengi wanataka wakautoa uchawi kwa kutumia uchawi, na nimekuwa natuma haya mafuta, watu wengi wanatoka mpaka Ulaya, natuma Marekani, Ufaransa, Kanada, Omani, Dubai, watu wengi wallahi. Hata haya maradhi ya sukari, nataka nikwambie, alikuja mtu mmoja, mtu mzima akaja kutoka Mozambiki alikaa hapa. Yule mtu bwana, sukari imemmaliza, kumbe sio sukari ya Mungu. Na alikuja dada mmoja mpaka kidole amekatwa, alifanya operation pale kwa Dr. Abbas, kumbe sio sukari ya Mungu, mtu kalogwa tu. Nimempa mafuta haya, kila katumia leo, ananiambia sio sukari, nashangaa tu ilikokwenda. Anasema niliota usiku nimesimamiwa na jitu refu, linaniambia umeniweza, baadaye sioni sukari, ninakula kila kitu. Kwa hiyo watu nataka wajue kwamba kuna mambo mengine utakuwa unang'ang'ana unapinga, kumbe ni masuala ambayo yanatokana na ushirikina na washirikina. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi watu walioko nje ya nchi, watatumia namba zetu za WhatsApp ambazo ni 0756 36 19 06. Mtu yeyote anayetaka huduma hii hata akiwa nje, na dua tunafanya bure, unaweza ukampigia. Mtu ambaye anataka kufika hapa kwangu, tunapatikana ofisi zetu zipo Magomeni Kagera, akishuka petrol station pale ya Oilcom. Unaona petrol station ya Oilcom kuna njia pande ya kwenda Tandale, akishuka tu pale atupige namba yetu ya simu. Akiwa nje atumie WhatsApp, akiwa ndani ya nchi apige kawaida. Lakini tu tuangalizo moja kwa haraka, utakuta mtu anakupigia, shehe, mimi na tatizo hili na hili. Wewe mimi nieleze tatizo alafu uwe umejipanga ili nikupe huduma. Sasa kuna mtu anafikiri akinilalamikia tu mimi basi yeye kapona eti. Huwezi kupona kwa kulalamika. Chupa nimesema ni shilingi 20,000 kama hii.
Pekee. Kwa nini 20,000 kama bei ndogo kabisa, tofauti na sehemu zingine ambazo tunaona?
Hapana, bei ni ndogo na bei ni kubwa. Kwanza watu wengi ni maskini na uwezo ukaugua ukabaki kuwa na hela. Watu wengi wamemaliza pesa kwa maradhi ya kishirikina. Watu wengi sana wamemaliza pesa kwa maradhi ya kishirikina, kwa sababu maradhi ambayo hayana kipimo chochote cha kisayansi. Ndio maana tunasema shilingi 20,000 ila ndogo, lakini waambie kuna mtu ana maradhi ya muda mrefu hawezi kutumia 20,000 tu, anatakiwa atumie hata chupa 5 mpaka 5, inategemea. Mwingine anaweza akatumia chupa hii nusu tu, mwingine akatumia moja, mwingine akatumia hata chupa 3. Kwa hiyo inategemea. Yeah.
Nafikiri watu watakuwa wamekuelewa, hasa ni masuala ya kishirikina. Yaani ukija na kisukari ambacho nahisi umerogwa nini na ugonjwa wote, majini na nini na kila kitu, uchawi.
Kwanza watu nataka wajue Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa udongo, sisi binadamu. Jini amemuumba kwa moto, na kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jini anatembea kwenye mishipa ya damu, na ndio maana jini anaweza akapanda, akipanda kichwani mwanadamu ajitambui kabisa, anakuwa kama mtu aliyelala usingizi, akiondoka mtu anajitambua. Nini? Na kuna jini mwingine apande kabisa. Jini anaweza akatembea ndani ya mishipa ya damu akaenda akakaa mpaka kwenye figo, akakufanya ukasema unaumwa figo zimefeli, akakufanya macho yaone mbali, ni jini, akakufanya kama watu wanakuja hapo wanasema wana ukimwi, unamshika kichwani na yeye mafuta anapandisha jini, jini anatoka ukimwi umepona. Na hapa wallahi wa billahi wa tallahi, wala sifanyi masala. Mimi amekuja mtu na mumewe kabisa, mwanamke ana ukimwi, mwanaume hana ukimwi, na ni binti bado amemuoa mwanamume kigoli kabisa, mwali, na tumemtibu na akasema ukimwi umekwisha. Sio ukimwi wa Mungu, tusije tukafanya watu wakafa, watu wanielewe. Wakasema kila mwenye ukimwi aje, sitaki kufanya dhuluma, hiyo ni dhambi na ni utapeli. Ukimwi wa Mungu, umepata ukimwi, nenda hospitali kale dawa. Lakini uko ukimwi wa kishirikina, hata haya maisha. Wewe unaweza ukasema maisha ni mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu kukosa. Mpango wa Mungu akutumia siku kukosa, kila siku kukosa. Kwa nini hata Biblia imesema niombeni nitakupeni, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa? Kwani na ndani ya Qur'ani Mungu amesema niombeni nitakupeni. Kwa nini watu tukiomba tupeni? Ina maana kuna watu wanafanya ushirikina, unafungiwa hata mambo ya riziki. Kwa hiyo watu wajue kwamba uchawi uko na wachawi wapo, Sasa dawa yake ni kutumia mafuta haya. Unapokuwa tayari nipigie, niambie na tatizo ili na ili na ili, nitakusaidia. Hii olive oil iko madukani, inaitwa olive oil, hiyo inatoka Spain na Italy. Ile ni kwa ajili ya kula chakula. Hii olive oil na ile ni daraja la tatu, hii inatoka Palestine au inatoka Yemen, kwenye mizeituni yenyewe ambayo Mungu ameitaja katika Qur'ani surati Nuru, sura ya 25 aya 34, ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo mimi niwatake sana Watanzania msio na wasiwasi unapokuja kwangu jamii. Na kuna wengine wale wanatafuta hata vyeo vya kisiasa, unamkuta mtu ananunulia kutafuta ubunge, akisimama watu hawamtaki, kama amekoga gunia la mavi. Watoto wengine wanasema ana kimavi. Sio na kimavi, kuzaliwa hicho kimavi, wewe umeteziwa michezo na mikosi. Njoo tutakupa mafuta ya nuru, utapaka mwili wako utakuwa ni nuru. Ukisimama watu watakupigia makofi. Na mwisho tuseme, mimi nimalize na kuhusu Wakenya. Wallahi, na hapo niko serious. Majina yote nimeanza kuyachukua humu. Akiona yule nani wanamuita sijui Onyango nani yule Mkenya aliyekuwa anamtukana sana William Ruto. Nimwambia Rais Ruto, kama yule kijana anamtukana Rais Samia na kutukana wa Tanzania na wale wote waliotukana wa Tanzania na kumtukana rais wetu, naomba waombe radhi mapema na wapia kwa ajili ya Mungu, waombe radhi mapema, vinginevyo wanaharibu maisha yao. Kama naweza nikamtoa jini, sishindi mimi kupambana nao, nitakabiliana nao kwa vyovyote. Nitafunga siku 3 na vijana wangu, alafu siku ya 4 nitafanya dua kwa kupitia mafuta haya matukufu na kulia na Mungu, alafu atakiona huko huko Nairobi, huko huko. Kwani Mungu anafikiri huko Tanzania tu? Mungu huko huko huko, nitawaharibia maisha tena, nitaharibu kweli kweli maisha. Kwa hiyo wasimame waombe radhi, tuendelee urafiki wetu na umoja. Mimi nimekaa Kenya na ninaishi Kenya na maisha yangu mengi nimekuwa nikifanyia Kenya. Redio yangu kubwa ni Ekra FM, iko pale karibu na Adam Sakid Mosque. Nilikuwa nakwenda kufanya mahubiri yangu.
Kwa hivyo waombe radhi mara moja.
Waombe radhi mara moja wa Kenya wote waliothubutu kutoa maneno ya kihuni ya kifedhuli na waharibia siku na waharibia maisha.
Sasa Shehe, uone kwa kufanya hivyo ni kama unachochea ama kusababisha machafuko ya nchi.
Mimi sichochei kwa sababu mimi siambii serikali. Serikali ya Kenya tunaiheshimu wa Tanzania. Na maana tuna mahusiano ya kidiplomasia, ubalozi upo hapa na kule upo. Kwa mimi nawaambia wale wahuni kina Onyango waache kuchezea Tanzania.
Wakina Onyango
Tanzania ni very beautiful. Tanzania dunia inaijua kwamba ni nchi ya namna gani. Ndio iliyomsomea Qur'ani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Bagamoyo. Ndio tuliyomsomea Waislamu na Sheikh ndio walisoma. Mimi sishindi kugeuza kuwasomea wao. Wawe makini, wataumia.
Wao wamesema hawana shida na Tanzania, ila wana shida na Mama Samia. Kwa nini anamkamata Lissu na kumpa kesi?
Mama Samia ndio Tanzania. Yaani ukimgusa Mama Samia ndio Tanzania. Sasa kusema mimi sina shida na Mwaipopo na shida na mzee Mwaipopo baba yake, umenigusa mimi au sio bwana? Siwezi kukaa kimya. Kwa hiyo wanaposema Mama Samia, Samia ndio Tanzania, mimi nipo kwa ajili ya Rais Samia. Samia ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama wa Tanzania. Samia ndio oda akitoa linakuwa. Sasa wasituzunguke sisi. Siwezi kumwacha rais wangu anadhalilishwa au nchi yangu au Watanzania wangu, itakuwa mimi ni mtu wa ovyo sana. Na dini bila uzalendo sio dini. Sasa mimi napita nao hawa vijana, waombe radhi mapema tu, watoke hadharani.
toke hadharani kuomba radhi.
Na jambo la kwanza mimi nitawaombea dua. Wallahi nawaambia, jambo la kwanza nitawaombea dua. Ima la wataziba haja kubwa hawatopata kwa muda wa wiki 2, ima haja ndogo hawatopata kwa muda wa wiki 2, alafu baadaye nitawalaza hata usingizi wa siku 3, usiku na mchana, siku 3 ndio watajua kwamba vinginevyo wengine wataokota makopo, wengine watashinda kwa inange pale.
Hii nguvu ya dua hii
Nguvu ya dua. Dua tunazo, vitabu tunavyo vya hatari. Wallahi tunavyo vitabu vya hatari viko hapa, mpaka kile kitabu alikuwa anakisoma Osama bin Laden na kihifadhi, tunazo kopi zake ziko hapa.
ipo hapo. Wakorofi wale wabishi.
Wewe wa Kenya awali si wala milungi. Sasa si milungi itatokea pwani. Milungi itatokea pwani shehe. Sisi tutasukuma tu vitu.